Mafanikio unayoyatafuta hayaangalii intention yako, hayaangalii nia yako ya kuyapata, yanaangalia capacity. Hivi karibuni niliuliza swali hapa nikasema, tukikupa milioni 1 tukutafute baada ya muda gani tutaikuta imefika milioni 10? Vile vile tukikupa milioni 10 tukutafute baada ya muda gani itakuwa 100 million, ime 10x. Tukutafute baada ya muda gani endapo tumekupa milioni 100 tutakuta ni milioni 500. Majibu ya watu wengi yalikuwa yanaonyesha tu intention kwamba ana nia ya kufanya ile pesa izae kutoka milioni 1 kwenda milioni 10. Anaonyesha kwamba ana nia ya kutaka ile pesa izae kutoka milioni 10 kwenda milioni 100. Majibu ya watu wengi yalikuwa yanaonyesha kwamba ana nia ya kutaka ile pesa izae kutoka milioni 100 kwenda milioni 500. Lakini maisha hayakupi vitu ambavyo una nia navyo. Maisha yanakupa vitu ambavyo una capacity navyo. Je, wewe una capacity ya kuhandle milioni 100 kwa sasa? Tukikupa milioni 100 tunakuwekea benki kwenye akaunti yako, pengine hata bank account hauna, popote utakapotaka tukuwekee. Unaweza ukakaa nayo wiki nzima bila mtu kujua. Tazama watu wengi ambavyo akipata tu milioni 1 anapiga nayo picha, milioni 10 anapiga nayo picha, milioni 50 anapiga nayo picha, milioni 200 anapiga nayo picha. Manake capacity ya kichwa kuweza kuhandle ile pesa pasipo mtu kujua, hana huyo mtu, hana huo utulivu kichwani, ndio maana anakuwa na shida, okay, around mambo ya pesa. Kwa mafanikio unayoyatafuta kwenye maisha hayataki nia yako, hayatafuti nia yako. Intention zako is none of life's business. Mafanikio yanataka capacity. Kwa hiyo build capacity, jenga uwezo, na ndio maana ni muhimu kujifunza namna gani ambavyo unaweza ukapiga hatua kutoka mahali ulipo kwenda mahali unapotaka. Okay? Kwa wale ambao mnatamani kujifunza zaidi mambo haya, let's talk business.